Sikia mke wangu.
Haya, usiku nini? Wewe si ukalale kwa mke wako. Kama pesa matumizi ya mtoto ushatoa. Yaani unataka nini sasa hivi unaanza kunengeneka nengeneka sasa hivi? Mimi sitaki bwana.
Nikumisi mama.
Bwana.
Naomba.
Mimi niache bwana.
Nikumisi siku nyingi.
Wewe je, una makusudi? Hivi mara ngapi nimekuwa nikikwambia ombi langu? Na ukaniahidi. Alafu wewe umenimisi. Haya, kwa nini unitimizie?
Sasa mama, hayo mambo yote yanakujaje? Wewe si mke wangu. Sikuhudumii.
Je, naomba niache. Je, hebu nisikilize. Ni mara ngapi nimekuambia kuwa nijengee kwanza kile kiwanja changu ambacho nimeachiwa na mamangu mzazi. Alafu mambo mengine nitaendelea. Kama tendo la ndoa baba lipo na kama mtoto nishakuzalia. Hayo unataka nini? Nijengee kwanza, vitu vingine vitaendelea. Sitaki kunengeneka mwisho wa siku nikapata mimba ya pili ukanizalisha pasipoti kunijengea, sitaki. Hivyo wewe umizi kodi tunazolipia lipia. Mkeo umemjengea. Ila mimi umenipangishia. Kunijengea hutaki. Na afu mimi ndo nije kuzalia mtoto. Hayo mwanamke amekupa nini? Alafu nakwambia kila siku, je, naomba unijengee.
Sikia basi.
Ah, usinishike bwana nini je, usiku huu tuanze kupigizana kelele.
Sikia mke wangu. Nyumba.
Je, nitakuita mbakaji sasa hivi?
Mimi siwezi kumbaka mke wangu.
Naomba usinishike.
Hujanimisi.
Je, toa mkono.
Hujanimisi.
Nitakumisi pale utakapoanza kutimiza majukumu yangu niliyokuomba.
Siku zote
Je, sikutaki nini?
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है
Hebu niache. Je, sitaki. Mbona mgumu kuelewa? Nenda kwa mkeo ulimjengea. Si ndio unayemthamini sana? Mimi sitaki kelele usiku. Sitaki. Si utakapotaka tendo la ndoa basi nijengee na mimi nyumba. Niheshimishe. Mbona mimi nimekuheshimisha, nimekuzalia? Wewe mbona hujielewi je? Aya, nyanyuka mfano kwa mkeo.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, न छोड़ूं तेरा हाथ कभी
Ukimya wako unamaanisha nini?
Baby, unajua hapa ni nyumbani. Alafu mume wangu sasa hivi anafanya kazi maeneo haya haya. Na unajua pia kuna mdogo wangu. Sasa siwezi.
Laiti ungejua kama anafanya kazi maeneo haya, ungekuja wewe mwenyewe nyumbani. Belina, nisikilize, usitake kunirudisha kwenye sabuni. Nilikotoka sitaki kurudi. Toka juzi umeniambia unakuja geto, lakini mpaka sasa ukoti simu zangu, upo kimya na umetulia tu na una relax.
Kwa hiyo mimi naomba tu nenda mpenzi wangu, nitakuja. Nitakuja kweli.
Umeshaanza kuniweka kwenye wasiwasi sasa. Au umeshampenda Gumbwa? Umeshaanza kumpenda Gumbwa, si ndio?
Baby, unajua kabisa hilo swala haliwezekani na halitaweza kuwezekana. Please, nenda baba. Nenda. Nitakuja. Nakuja, nenda.
Belina, mimi naenda. Nikitoka hapa nipigie simu ili tuongee vizuri.
Sawa.
Mimi naondoka.
Sawa. Bye. Mume wangu.
Belina, huyu ni nani yule aliyotoka hapa?
Mume wangu. Hilo ni swala kuniuliza kweli? Unajua kabisa ya nyumba ni ya wapangaji. Tena tuko si chini ya watu 7. Unaniuliza huyu ni nani?
Nimekuona wewe hapa nje afu naye anatoka hapa, ndio maana nimekuuliza.
Mume wangu bwana, ondoa shaka. Hawa tu ni wapangaji. Alafu baby.
Umepika nini kwanza?
Unioni? We mwanamke unadharau sana mno. Sikuhudumii, sikupi pesa ya matunzo ya mtoto, mpaka kusuka kwako na michezo na kuchezea. Kwani uko na mambo ya kipuuzi puuzi, mambo ya kitoto, yani unakuwa mjinga mjinga. Yani wewe kwa nyumbani kwangu umeona tu ni sehemu kwamba unaweza kuja na ukafanya kitu chochote. Ha?
Kwa hiyo mimi kuja kwako imekuuma sana, si ndio? Yaani kuja kumpambania mwanangu, kupambania haki ya mwanangu, kupambania maisha yangu ya baadaye imekuuma sana. Je, kama umenichoka niambie. Kwa leo unataka kuniwekea mipaka kuja kwako? Hujui thamani yangu eh? Hujui thamani ya mwanamke aliyekuzalia mtoto, si ndio? Ila unathamini mwanamke ambaye kila siku anazalia chooni. Sasa sikia, kwa sababu unataka kunipanda kichwani, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Lakini yani hatujafikia huko. Tunaweza tukaongea tu.
Sasa kama hujiwezi kuachwa, aya mbona kuja na babwaja? Kwa nini unanilopokea leo? Unanisahau eh? Wewe unanitafutaga?
Sikia, uko chumbani kuna nguo za mwanangu sijafua. Alafu kuna nguo zangu za ndani nazo sijafua. Kuna mashuka kwenye kabati. Chukua vyote, nenda kafue.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सूर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी, मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी। Kuna mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu umepata utulivu wa muziki. Tangu nimekutana na wewe, maisha yamepata rangi. Nataka niandike hadithi yangu ndani yako.
Vipi shoga yangu?
Safi na mbe.
Mapya alonikuta mwenzio.
Ehe.
Kuhusu Gumba na mkewe. Juzi nimemkuta mke wa Gumba uchochoroni kabananishwa na mwanaume mwingine. Na lile pozo alilokaa kabisa inaonekana ni mtu na mpenzi wake.
Ehe, ikawaje mwenzangu?
Hapo sasa. Sina kukaa nalo kama unavyonijua ndugu yako, nimeshindwa kuvumilia. Nimekutana na mama yake Gumbwa. Shikamoo mama. Marahaba. Za nyumbani nzuri. Nikamsii kama mama yangu. Bwana mama, mke wa Gumbwa hajatulia. Kuwa makini mamangu, usije ukabebeshwa debe tupu. Maana maisha yake unayonaje mama yake Gumbwa? Maisha yake yenyewe ndo yale pale, maskini ya Mungu. Na binti ndo yule. Hajatulia hata robo, shoga. Dakika mwisho mama mtu naye kukaa nao naye kashindwa vile vile. Asimfuate mwanae. Ndugu, bwana ule kaja ngeka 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 ngeka. Koma, achana maisha yangu, sipatie maisha yangu. Mie tena heli imenishuka ndugu yangu. Kila nikitaka nikwepe, baba kanibana. Kila nikitaka nikwepe nilivua lile shuzi, mtu kanibana. Nikanami kajikuta ni ile sijapoa, nikamwambia baba sikia nikwambie. Tena usinipane kichwani. Ni mwenyewe sijapoa ile ile, si umenielewa? Demu wako kweli unalambiwa. Alafu unaanza kujikuta wewe mkali, mimi kosa yangu nini? Kwenda kumwambia mama yako ukweli au? Nikamwambia basi sikia nikwambie kitu kwa mwenyewe sijapoa ni ile ile.
Lakini naomba nikuulize, we ni kweli ulimkuta huyo mwanamke wa Gumbwa kweli na mwanaume amebananishwa kwa vichochoroni au umetunga?
Wewe chizi eh? Mada ilikuwa inaenda vizuri kwenye kunoga. Sasa naanza kubadilisha hali ya hewa sasa hivi hapa. Kwa hiyo mimi nitaenda kuongea pale, nitaenda kusingizia kwa maisha gani nilikuwa mpaka nikamsingizia. Wewe naye bwana, muda mwingine nikajua da mtu, kumbe kopo. Au ndio nyewe wote mnamtaka Gumbwa?
Koma tena uishie hapo hapo. Nani amtake Gumbwa? Mimi nilikuwa tunakuuliza tu shoga.
Mwanangu, nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana man. Ila ngoja na mimi leo niongee kwa kuganda man. Oya man. Kazi kichizi man. Oya. Nilikuwa na test man, na mimi siku nisije nikawa mzimu nikashindwa migando man. Mara cha mgando. Cha mgando, oya ganda. Oya man. Leo nimepata bonge la zari man. Mimi najua leo umeniletea. Kwanza nakushukuru sana man. Oya, nimekutana na kinu hicho man. Zigo zigo man, napita hapo kati kuna nyumba ya jirani yako hapo kati nilikuwa naenda kufuata miogo man. Nimekutana na toto lina zigo hatari man. Nikajua mwanangu mzimu kashaanza ya kwake man. Nipange pale nipite pite vipi man.
Acha tamaa, napenda sana mizigo, itakupeleka pabaya. Nimekuambia utulie, nitakutafutia mwanamke mzuri.
Sasa sikia man. Hapa mkataba man. Mimi nataka lile zigo man. Oya, lile mimi siliachi. Nifosie man. Fanya kweli man. Ah, mwanangu bali ya mzimu man. Oya. Ah, ndugu mzimu yo. Oya fosi man. Oya. Santela limefunga nyuma man. Apale usinibadilishie man. Huyo mwingine achana naye, nifosie huyo man.
Usione vyaelea, jua vimeundwa.
Ah, unanichomoa man. Basi sikia mwanangu, mimi nalinda leo. Mzimu unaanza kunizoea vibaya. Sijui na mimi niyeyuke.
Unataka kupotea? Njoo tupotee wote.
Hebu fanya hivi. Hebu ona majirani, basi tuingie ndani tuyamalize.
Mwanao ni mzima wa afya. Hapa shida iliyopo ndani kubwa zaidi ni matumizi. Je,
Tuzungumze ndani basi.
Hapo ulipo kama shuleni ganda,
Sasa mke wangu, hela si nimekutumia jana.
kutumiana kupeana mkononi vinalingana? Ni vitu viwili tofauti.
Mke wangu, shida nini?
Tatizo hulijui. Tatizo ni TV. Nataka TV ije humu ndani.
TV.
Kama TV haipo basi na wewe haupo.
Basi tukazungumze ndani.
Je, naomba na matumizi nyingine ndani. Sio umenielewa na vitu vya kufanya. Unanijua vizuri, nitakujazia nzi.
Basi ngoja nikupe.
Je, nitakupiga vibao. Unanijua vizuri mke wako mimi akili mbili nje, akili mbili ndani. Ah. Je, tutavurugana sasa hivi. Sitaki mtoto aje anione mama yake ni chizi. Kwa sababu yako sitaki. Naomba hela matumizi taratibu, niingie ndani uende zako. Bila TV humu ndani hujaingia. Nataka nione TV humu ndani. Chukua hiki TV kidogo mpelekee huyo mgumba wako. Alafu mimi TV kubwa niletee humu ndani.
Mke wangu, TV. Mbona zimepishana kidogo tu? Hii 65, ile 75.
Sasa hiyo kubwa naitaka humu ndani.
हाँ हाँ हाँ। तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है।
Emi, unakunja wewe nguo zangu. Kwani dada yako yuko wapi?
Mimi shem sijui hata dada kaenda wapi.
Saizi ni saa 2. Atakuwa yuko wapi dada yako?
Mimi sijui, maanake alivyoondoka yeye kaondoka tu na hajaniambia chochote.
Shem, nimekumbuka. Kuna siku dada akaniambia yule shemeji yako ana nyumba na ana gari na ana utajiri mwingi. Asa ni kwa nini tupo hapa na una vitu vyote?
Dada yako mwongo sana. Mimi sina nyumba yoyote wala pesa. Atakuwa amekudanganya tu. Itakuwa mkupo katika issue za utani utani, ndio maana amekuletea hayo habari. Lakini mimi sina nyumba aina yoyote. Mimi nyumba nitolewa wapi jinsi nilivyo hivi jamani?
Mama shehe kuniambia kwamba watu wenye pesa hawaongei sana. Huyu anavyoonekana hela anazo, sema hataki kujionyesha. Mimi ngoja tu ninyamaze zangu.
Mbona naangalia hivyo?
Hamna shemu, naangalia tu unavyozidi kumdanganya.
He, we kaka, kumbe mlinzi.
Hamna man. Mi blegedia man.
Brigedia, hizo nguo si za walinzi we kaka.
Ah, tuachane na maswala ya ulinzi man. Unajua toka nimeonana na wewe moyo wangu umechange memory. Unanichanganya sana. Nimetokea kukupenda man.
Wewe, uwe na mimi. Kwanza mkaka mwenyewe mlinzi, utanipa nini? Hebu kwanza niangalie. Kwa kuniangalia vizuri ulivyoniona, unaniweza kweli?
Oya man, moyo wangu unasukuma sana damu. Nipe nafasi.
Anyway, nitakufikiria uje na hicho kila chako cha mshahara, nione nakusaidia vipi.
Ah, hela yangu ya mshahara usijali man. Naifurahia hiyo man.
Za hapa lakini.
Nzuri tu, karibu.
Asante. Mwenzio si unajua rafiki yangu yule Sara. Sasa yule Sara bwana ni rafiki yangu najua. Lakini kuna kitu vile amefanya sijapenda. Nimekaa kila nikikaa naona ndio maana nimekufuata nikuambie. Sarafina ameniambia eti amekukuta wewe vichochoroni na wanaume. Mara umeshikwa shikwa, mara unaingizana magesti, mara vichochoroni ndo usiseme, na ni kila siku.
Mimi
Ndio. Nikasema kama ni kweli mbona anafanya sio vizuri na ameolewa? Lakini Sarafina alivyoniambia nimekufikishia, lakini naomba vile usimwambie. Si unamjua Sarafina, nitakula kichambo na kipigo juu.
Kwani shoga yangu unavyoniona mimi unahisi naweza nikafanya hivyo vitu?
Hata mimi alivyoniambia nilimuuliza hilo swali, una uhakika au umetunga? Akaanza, oh, wewe vile utakuwa unamtaka mume wake Gumbwa, sijui ni na nini hivi na hivi. Lakini mimi sina uhakika, ila narudia tena, usije ukanitaja.
Kwanza tu nikutoe wasiwasi shoga yangu. Mimi friji langu zima linagandisha. Nashukuru tu kwa kunipa hizo taarifa na sitomwambia wala sitomfuata. Kwa hiyo shoga yangu, kuwa tu na amani.
Haya sawa basi, ngoja niende.
Haya mwaya, hata sikutoi.
Ina maana je, atakuwa ananitumia tu, si ndio? Anajua kabisa kuwa nina mtoto wake, lakini vitu vyote vya thamani anapewa kwa mke wake mkubwa, na mke wake hajamzalia. Hatima yangu ni nini na Jay? Eti au ndo nitaishia kuzaa tu? Yaani mimi TV hanunulii. Yaani TV kubwa kapewa kwa mke wake mkubwa, TV inchi 75. Hapana, yaani ili limenuma sana, lakini bado sijachelewa sana. Inatakiwa nipambane niwe na TV inchi 100 kwa 100. Mimi ndo niliyemzalia yule mwanamke mgumba, nishinde mimi? Hapana. Usitie kizembe mdeko. Lizi, amka, amka. Je, hawezi kupita akili.
He? Wewe, mbona tunafuatana tena nyumbani?
Si unajua hukuniachia siku ya kwanza namba yako, na vile tumeonana hujaniachia namba yako. So ulivyonielekeza kwenu, nimeona sio mbaya nikija kukuona.
Kuniona? Yaani kuniona tu. Nini umeniletea?
Nimekuja kukusalimia man.
Kunisalimia. Serious kabisa, yani kunisalimia. Mimi najua umeniletea huo mshahara. Kumbe umekuja mikono mitupu. Oya, tembea, tutakutana huko mtaani.
Vanessa.
Sina cha kukusikiliza. Hapa ni nyumbani, utaniletea jau. Hapa mi naishi na wazazi wangu. We nenda bwana, tutakutana huko huko.
Odi. Wenyewe. Kwanza naomba nikupe hongera kwa kujua habari zangu ambazo hata mimi mwenyewe nyingine sizijui. Alafu la pili, unapata faida gani kuongea uongo kwa watu? Mara wafuate watu wangu wa karibu, unaona itoshi unamfuata mama mkwe wangu. Haya kubwa kuliko unamfuata na wewe mume wangu. Unaenda kumwambia mimi malaya, sijui nasimama na wanaume. Haya nasimama nao, wewe inakuhusu nini? Au vinakuwasha nini? Wanaume nasimama nao mimi. Wewe umbea nini? Eh? Badala ukae utulie uombe Mungu na upate mume upate stara yako. Kazi kuongelea mambo yasiyokuhusu. Jioni kwanza. Na nikupe tu taarifa fupi. Mume wangu aniachi.
Bie,
Mbona unapapalika hivyo kama bisi? Eh? Maana naona umekuja huko na white. Umekuja mguu wako sijauelewa. Umekuja kujaje yani? Utakavyokuja ndio utakavyokupokea. Sasa sijaelewa ujio wako. Umekuja kivipi na mimi nipate kukupokea?
Ongea utakavyoongea, toka hata nje kasimame barabarani, ongea uchi. Mume wangu aniache. Hujui nimetoka naye wapi, alafu hujui nimemfikisha vipi. Kwa hiyo endelea kuongea. Ila unachokitafuta utakipata. Unijui vizuri.
Sasa nisikilize. Katika niloyaongea hapo yote hakuna hata moja la uongo. Zaidi yote ni ya kweli niloyaongea. Sasa utakavyotaka mimi napenda.
Kwa sababu wewe ni mbea kujitegemea na mshahara wako ni maneno, basi ngoja nikupe faida. Unaniona hapa nilipo ni mjamzito. Alafu yule ulionikuta naye ndo baba halali wa huyu mtoto alikuwepo hapa. Nakupa taarifa sasa. Kaanze kwa mama mkwe, alafu kufuatia kwa Gumbwa.
Ndugu mzimu, unajua mwanangu unanichanganya sana. Hivi yule mke wako mimi nikimtazama, oya man, ulijua kuchagua man. Enzi za uhai wako ukupepesa macho man. Na mzimu mbavu man, sijui na kuzimu huko napiga jimu, ila ulifeli man. Hizi kama hilo unashindwa kuishenyeta ukaipa mimba man. Ha? Yaani ningekuwa mimi man. Oya, mimi si dedi bila kuacha mtoto man. Mimi we mbavu yote hii. Kweli wapiga jimu miausho man. Sasa jimu mnainua za nini? Wewe inua mtoto tia mimba man.
Usichokijua ni kama usiku wa giza.
Ah, wapi man? Wanawake miausho man. Ulimruhusu vipi mke wako anakunywa kunywa madawa ya kuzuia mimba man? Mimi mwanamke wangu hawezi kunywa kunywa ya makolokolo. Nataka uzae. Afu kwenye Biblia wameandika na vitabu vyote vya oya, kuna dini zingine man wanaruhusiwa kwa wanawake hadi wanne man. Hiyo yote si kwa sababu ya umalaya, kujaza dunia man. Sasa unakuwaje wanawake? Sio singeoa mke mwingine man.
Ruta,
Nishajua ushapigwa za uso man.
Ruta, unaongea sana. Mbangalia pale.
Mama mkwe alinipiga kwa maneno, mdogo wa mume walinicheka kwa dharau, wakasema ondoka katika nyumba hii, huna damu, huna cheo, huna chochote. Kwaya ya nyumba kwa sauti ya pole pole, hata chakula hakikuonja ladha.
Vipi mke wangu? Mbona hivi tena?
Hamna kitu.
Hamna kitu wakati unalia.
Ni mama anayeniuliza.
Mama amefanyaje?
Kwa sababu amekuwa akinisema mara nyingi anahitaji mjukuu. Unadhani mimi nifanye nini sasa?
Mke wangu, unajua swali la kuumiza sana. Maana ni kipindi kirefu sasa hivi toka tuoane hatujapata mtoto. Ila mimi nikwambie tu kweli, nilifanya vipimo na nikakuta mimi ndo mwenye matatizo.
Kivipi?
Baada ya vipimo, daktari amesema sina uwezo wa kuzalisha.
Kwa hiyo mume wangu, nataka kuniambia kwamba hauna uwezo wa kuzalisha mtoto?
Ndio hivyo mke wangu, ila alichosema dokta, tuzidi kumuomba Mungu kwamba lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo mimi naomba uniahidi utanitunzia siri, utalinda heshima yangu na hutonisaliti.
Nakuahidi mume wangu, nitakuwa na wewe bega kwa. Sitaweza kumwambia mtu yeyote, iwe ndugu yangu au mama yangu, sitaweza. Na nakuahidi pia siwezi kukusaliti wala kutoka na mwanaume yeyote yule, kwa sababu wewe ndo maisha yangu.
चांदनी सा नूर मेरे दिल।
Niliapa kanisani kwamba nitaishi na wewe kufa na kuzikana. Kwa hiyo kitu hicho sio sababu ya mimi kusema kwamba nikuache wala kukusaliti.
Asante, na vile vile nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda. Hata kwa upande wa mamangu pia nitakulinda siku zote. Niwe hai nisiwe hai, nitakuwa naye bega kwa bega mpaka nahakikisha kwamba mwisho wako na mimi tunafika kamati. Sawa.
The promise, the promise, मैं रहूं सदा तेरे पास। The promise, the promise, न छोड़ूं तेरा हाथ कभी खा। The promise, the promise.
Ndugu mzima. Oya man. Afu ndugu mzimu, unaaga ukiwa unaondoka man. Jamaa anaga fair play kabisa man. Mimi na neno langu nataka nimwambie man. Tafuta tapisi kali kwenye mshepu man kuzimu. Zaa nayo man. Sitoe mimba man.
Wow, ndugu wangu.
Koma we. Hivi we udugu dudu? Eh? Hivi katika udugu kabisa hata naye udugu. Ha! Dada umeishiwa haya wewe.
Kwani kuna nini tena?
Kuna nini eh? Haujui. Tena ndo unaniharibia mimi kazi yangu wewe. Si ndio? Haya, kilichokusibu kitu gani? Ukaenda kumfuata mke wa Gumba kwenda kumwambia.
Ah, ushindwe, mimi sijamwambia.
Kwa maana hiyo nilivyokuwa naongea na wewe pale uliniwekea drums, si ndio? Kuna drums zilizotumwa. Tulikuwa watu wawili. Na kile kitoto kilichokuwa pale hakiwezi kuongea. Aya, zile ripoti kule zilimefikaje fikaje? Bibie, nisikilize. Mimi mwenzio sitaki mazoea mazoea. Umenielewa eh? Kuongea na wewe isiwe shida. Tusiharibiane CV mjini. Tusiharibiane status mjini. Sawa eh? Na huu mguu nao uona hapa, nilikuwa nakuja kwako moja kwa moja. Sawa eh? Tusizoeane. Na mimi na wewe kuanzia leo udugu umeishia hapa.
Shoga yangu, sasa mimi nitapata wapi tena umbea shoga yangu? Na unajua mimi na wewe ndo hivi na hivi. Sasa itakuwaje?
Sasa nisikize nikwambie, hii ndio nakupa ni ya mwisho na ndo funga ushoga. Mke wa Gumbwa pale alipo ameniambia ni mjamzito. Na mimba sio ya Gumbwa. Sasa basi, mfikishie ripoti. Sawa eh?
Chefu kwendaga kwa umbea gani wewe? Chefu na bado ungenipa habari nyingine tu. Zimefika.
Unajua unamzaa sana. Kuna vitu navijua kuhusu wewe, ila kuna vitu ambavyo vitambui kuhusu wewe.
Hivi samani ndugu mzimu. Hivi na kuzimu mnavuta bangi. Sasa unajua nini kuhusu mimi man? Acha mbwembwe man. Huu ulimwengu wa wadau man.
Unajua una mtoto?
Mtoto Tamio.
Wewe ulinyimwa.
Kwa mzimu bwana, mimi nilikuwa nakupima nione nawe kweli unaona kweli. Mzimu. Kumbe na nyinyi mizimu sometime mnaongeaga ukweli. Man, nifosie man. Umeona lile zigo kama la yule mtoto nilikuhadisia. Ah, au mwanamke Debola,
Huyo ulikataliwa.
Dola,
Huyo ulikataliwa.
Aileen,
Hapana.
Jeni,
Huyo utaka kumbaka. Afa alikuwa mwanafunzi.
Eliza, Mideko yule.
Huyo huyo ndio mwenye mtoto wako.
Wewe naye mzimu umetumwa man. Sasa de mkorofi ya mapepe vile man, mimi nazaje nalo man. Acha pigo zako man.
Alikukataa kwa sababu huna pesa. Kwa sababu umaskini wako akampa baba mwingine.
Kwa nikienda kufuata mwanangu nampata, au sio man? Si ukaniponza.
Ukinisaidia utampata mwanao. Nakushauri rafiki yangu, tafuta pesa.
तेरी आंखों में है चांदनी सा नूर, मेरे दिल को मिला है सुकून का सुर। जब से तू मिली जिंदगी है रंगी, मैं लिख दूं तुझ में अपनी कहानी। Kuna mwanga wa mwezi machoni pako, moyo wangu umepata utulivu wa muziki.